Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ya mambo gani TZ, mambo gani Tanzania? E bwana, kabla tujaenda kufanya kitu chochote kile, naomba mi kama inawezekana, shika simu yako, then tukimaliza tutembelea page mama zaidi zile za Instagram, then you will understand what I'm trying to say right now. Kutoka hapa ndani ya HBTV. By the way, on the mic, my name is HAS_BILLION. Namaanisha kwa majina ninaitwa HB HAS_BILLION, yani HAS then B I L L I O N, HAS_BILLION, na nina kazi moja tu mimi ya kufanya, kukusogezea kila update ambayo inakuwa imejitokeza Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. Na kwa leo story number 1 ambayo inabidi nikusogezee, Harmonize aka Konde Boy from Konde Gang amenyakua tuzo kama ya bosi wake, msanii namba 2 Tanzania kuchukua tuzo kubwa zaidi ya kuwa na subscribers wengi zaidi kwenye mtandao mkubwa zaidi wa YouTube. Harmonize, he is a number one. Can you imagine ya kwamba amekuwa ni mtu pekee Tanzania kushika nafasi ya pili miongoni mwa wasanii ambao wamedaka tuzo kubwa kuliko wote Tanzania? Na kama hiyo haitoshi, sasa amekuwa ni mtu wa nne Tanzania nzima kunyakua tuzo ya gold, yani tuzo ambayo imetengenezwa kwa level moja kubwa zaidi, akiwa imetengenezwa kwa moja kati ya vitu vya muhimu zaidi. By the way, kikubwa zaidi ni hicho, but ngoja nikusogezee the whole story, namna ambavyo imeanza, namna ambavyo wanasherehekea, namna ambavyo tuzo imepatikana, and it is over here in HBTV. But kama ndo kwanza umetutembelea, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele. I'm here for you. Let's go like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hey Tanzania, Harmonize, Harmonize underscore TZ account mama zaidi ya Instagram ambayo iko na blue tick, lakini pia iko verified ya kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wamepata followers wengi zaidi, tunahitaji subscribers, akiwa na 3.8 M million, akiwa amefollow watu wapatao 802, lakini akiwa ameposti vitu zaidi ya 2125. Kwa sasa hivi ukitumia page yake mama zaidi utakuta ameposti vitu vipatavyo 2128. By the way, moja kati ya vitu ambavyo of course mimi lazima nikusogezee kimoja baada ya kingine, ni kuhusiana na design fulani ambayo imemfanya Harmonize kuwa the number one in TZ upcoming real star ambaye amepata subscribers wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Harmonize akiwa amenyakua nafasi ya kuwa mtu wa pili kwa wasanii nchini Tanzania mara baada ya tunasemaga the Lion, Simba wa mbuga ya Tandale, mla watu mla nyama za watoto warembo, Diamond Platnumz akiwa ndo mtu wa kwanza kabisa kunyakua hiyo tuzo, na Harmonize amekuja kunyakua tuzo kwa mara ya pili zaidi. HAS_BILLION nimepata hii nikasema wacha nikusogezee bwana, ili tuweze kusikia ni nini ambacho kinaendelea, watu wanasemaje kuhusiana na hilo, vipi kuhusiana na mafanikio ya kwake. Lakini pia kama hujapata airtime ya kuweza kuitembelea, wewe fahamu ya kwamba he is a number one super upcoming young lion, Harmonize, Hamo Mapenzi anajiitaga, aka Konde Boy. Hilo ndo jambo pekee ambalo limejitokeza right now kwenye page zote na kurasa mama zaidi zile kubwa, wakiwa wanamtangaza kwamba Harmonize amejishindia tuzo mama zaidi na kubwa zaidi nchini Tanzania ya kuwa na subscribers wapatao 1 million. HAS_BILLION nikiwa nimejinyakulia watu wapatao 200,000. I'm still very low. Bado, yani bado sana kwa Hamo, Hamo bado yuko juu sana kwa kile ambacho kimefanyika. Lakini hebu ngoja nikudokezee baadhi ya watu ambao wanajitahidi sana kuwa na watu wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Kwa kwanza kabisa natamani ufahamu ya kwamba Tanzania WCB ndo watu pekee ambao wanaongoza kwa kuwa na subscribers wengi zaidi YouTube. Chibu Dangote akiwa na 2 million, Harmonize akiwa na 1 million, Lava Lava akiwa na zaidi ya watu wapatao 400,000. Lakini kama itoshi, hatuwezi kumsahau Rayvany Vivan Boy, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye industry ya muziki pia wa Bongo Flava. Lakini pia tukijaribu kucheki kile ambacho anacho ni zaidi ya 500,000, yani ana kama 800,000 hivi, yani anatofautiana kidogo sana na Harmonize, lakini ndio hivyo, Harmonize ameshatangulia mbele. Na tukija kwa upande pia wa tunayemfahamu zaidi kama Khan, Mbosso Khan, jina fulani hivi tokea Indian, moja kati ya majina fulani hivi ya mahabati, na ni moja kati ya majina ambayo amepewa kutokana na namna ambavyo amekuwa akiimba vizuri sana. Mbosso ni miongoni mwa watu ambao wanaimba vizuri mno, na miongoni mwa vitu ambavyo vimemfanya Mbosso aendelee kuwa vile pia ni kwa sababu anafanya kazi nzuri na anaonekana kufanya kazi nzuri zaidi. Lakini kwa upande wa Mbosso bwana, yeye ametimiza subscribers wapatao 599,019. Sekunde hizi ambazo mimi nakusomea hii, niko live kabisa kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram, yani kwenye YouTube channel ya Mbosso akiwa na subscribers wapatao 599,000. Me, I believe we gonna go there, you and me, tukiwa pamoja kwenye hizi kazi ambazo tunakusogezea kila inapoitwa leo. Hivyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wako. Yeah, na of course hapa nikisema nisome za watu wengine ambao hawako ndani ya WCB unaweza kusema like hey HB acha kuchonganisha watu. By the way ni kwamba ni moja kati ya watu ambao WCB for sure kwenye upande wa kuwa na subscribers wengi zaidi kwenye mtandao mkubwa zaidi wa YouTube, nobody can touch them. Wako juu kama anga za mbali zaidi. Kwa hilo sasa ambacho kinaendelea bwana kwenye upande wa Harmonize ni sherehe tu ambazo zinapigwa pale ndani ya Wasafi Media Team, Harmonize akiwa na Konde Gang, lakini Harmonize pia akiwa anazidi kupiga kazi kwa kile ambacho kinaendelea kujitokeza. Bill Harris Bill nikiwa nakusogezea story kamili itokea hapa ndani ya HBTV. Moja kati ya vitu vingine ambavyo vinaendelea kupop up zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni vile ambavyo vinaitwa video teaser ambazo Harmonize amezishuti akiwa na watu wangu hapa. Naona watu wangu of course wengi zaidi wakiwa wanasherehekea kile ambacho kimejitokeza. Namuona mtu wangu Bonga, namuona hey, wako wengi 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 of course. Kila mmoja anajaribu kuenjoy kile ambacho kinaendelea, lakini wengi wao wanajaribu kusema hey Harmonize, bring that to our place. Watu wanahitaji iende sehemu ambazo wanajihusisha na production, mfano Zoom production. Naona kuna mtu mmoja anasema hey Harmonize, inabidi hii ije moja kwa moja mpaka Zoom production. Lakini kama itoshi pia tukiachana na huyo, watu pia wengine wanajaribu kusema hapa, naona hawa wanasema kwamba we are very grateful on this. Namuona mshikaji hapa ana enjoy zaidi kile ambacho kimejitokeza na HAS_BILLION pia nikaona wacha nisogeze pia uweze kufahamu ni nini ambacho kiko kinaendelea. E bwana, kikubwa zaidi ambacho mimi personally mtu wangu ningetamani ufahamu ni kwamba Harmonize anaendelea kuwa moja kati ya watu ambao wanapaa zaidi anga za mbali. Amempiga Davido, lakini Davido ameshachukua, yeah, of course amechukua, lakini amefanya vizuri zaidi kwenye hizi page kubwa zaidi. Hivi ni Davido ama niko ninachanganya mambo hapa? Wait 1 minute please, let me go to Davido, Davido, Davido straight on Davido song YouTube channel. Okay, soon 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 Davido nampata. Davido Adeleke kwenye page yake mama zaidi ya ukurasa wa YouTube. Kwa hapa kinachoonekana of course ana subscribers wapatao 1.6 million, so amekuwa ni mtu mkubwa. I guess mnaweza mkasikia pia baadhi ya nyimbo ambayo inapiga like that. So Davido yeye kwa upande wake ana 1.6 million na ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kuliko kawaida, na miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya zidi kutrend, anaenda more international. Sasa hivi nyimbo ambayo nimeplay right now nikiwa na check baadhi ya subscribers ni wangapi, ana 1.6 million subscribers, lakini yuko chini ya Chibu Dangote, na hii nyimbo ameitengeneza kati yake yeye Davido plus Chris Brown, Blow My Mind official video ikiwa na views wapatao 4,128,994, plus ya kwangu pia 995. Anafunika kombe, anafanya mambo mazito zaidi kwenye ukurasa wake mama zaidi. Comment kama zote 13,913, plus ya kwangu 13,914. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha ni kwa namna gani Harmonize pia anazidi kukua zaidi. Wizkid I say kwa upande wake of course ni moja kati ya watu ambao wanafanya international, lakini bado hajafikia level za Harmonize. Harmonenga Bana, ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri zaidi na wanazidi kuendelea vizuri kuliko maelezo, na watazidi kuwa hivyo kwa sababu ya namna ambavyo anajituma zaidi. Mimi nadhani pia hata kwa upande wako huenda ni moja kati ya watu ambao unakubali kile ambacho amekuwa akikifanya Harmonize na namna ambavyo amekuwa akionekana kufanya vizuri zaidi. Na nikikupeleka moja kwa moja kwenye page ama YouTube channel ya Wizkid, hapa anaonekana kuwa na subscribers 840,000, yani 840K ndo subscribers ambao wameweza kufika kwenye ukurasa wake mama zaidi, ama kwenye YouTube channel yake 840,000 ndo ambao anao. Congratulations to Konde Boy, congratulations to Wasafi Media, congratulations kwa mwana HBP ambayo unanifanya nizidi kusonga slowly but sure. I know one day tutafika, lakini kama bado hujatupa subscribe yako, make sure umebonyeza alama ya maneno ambayo yameandikwa subscribe, umebonyeza alama kikengele pia ambacho inajitokeza ili nizidi kupata nguvu ya kukujuza kila kinachoendelea Tanzania, infotainment na update zote. Usikose pia kutazama video ambazo zimepita kwa sababu all are updated, yani kila siku tunamwaga video kama mvua. HAS Billion, HASBILLION, HAS Billion. Of course mtu wangu, let me leave you, mrembo wangu, shala out to you and out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.